Na ndio maana nakwambieni, ikiwa watu watasimama vizuri kwenye dini yao, mashekhe watakuwa na nguvu sawa sawa na viongozi wanaotawala nchi au pengine zaidi. Kama ingekuwa lakini watu wanasimama vizuri kwenye dini yao, halafu na wanazuoni nao wakasimama kwenye uchamungu unaotakiwa. Maana changamoto ziko pande zote mbili. Usije ukasema tu watu hawaheshimu mashekhe, lakini nao mashekhe wa kuheshimiwa wako wangapi? Maka usije kuwa shekhe alafu unaletewa kesi ya mtu na mkewe unaipindua, alafu ngoma unachukua wewe, utaheshimika vipi? Huwezi kuheshimika. Tumefahamiana? Ikishakuwa mkubwa tu kidogo kashafanya kosa nini, wewe unapewa bahasha tayari unaigeuza hotuba yote kumtetea yeye, tena jamii itakuamini vipi? Haiwezi kukuamini. Kwa hivyo hili ni jambo la pande mbili, it's a give and take, nipe nikupe. It's a give and take, nipe nikupe. Kwamba wewe kaa vizuri na umma, na umma utakaa vizuri na wewe. Hapo mkifika hapo utakuwa na nguvu kubwa, hata unapolisema jambo kwenye nchi litasikilizwa na litapewa heshima, kwa sababu kweli umesema kwa niaba ya watu. Lakini sasa hapa tu ndio changamoto kubwa. Siku moja niliwahi kuambia ninataka nitoe mada, lakini hawakubali wale wenzangu kwenye ijtimai tuzungumzie maafa ya wanazuoni. Unasema ukilisema hilo itakuwa tabu, mara watu wengine watakataa, watakuwa hawaji kusikiliza na nini. Umelifahamu, alafu tutakataliwa, basi wala sita sita kuzungumzia maafa ya wanazuoni. Na wewe mwenyewe mwanachuoni na maafa yako atazungumza, ambia ndio bora hivyo. Kwamba kwani daktari haumwi? Sasa akiumwa ndio tuseme kwa kweli daktari asisemwe anaumwa. Isemwe kwa daktari anaumwa anaenda kudungwa sindano.